Watanzania 64 wamehukumiwa kulipa faini ya zaidi ya shilingi milioni 25 au kwenda jela mwaka mmoja kwa kosa la kwenda nje ya nchi bila kuwa na kibali. Washtakiwa hao wamehukumiwa kulipa faini hiyo baada ya kukiri kosa lao mbele ya mahakimu wawili tofauti wa mahakama ya Kisutu, Huruma Shaidi na Agustina Mbando. Awali akiwasomea washtakiwa hao hati ya mashtaka mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya Kisutu Agustina Mbando, wakili wa serikali Shija Sita amedai kuwa Januari 22 mwaka huu washtakiwa hao wakiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere walikutwa wakiwa wametoka nje ya nchi katika tarehe zisizojulikana kwenda Afrika ya Kusini bila kufuata taratibu. Kwa upande wake, wakili wa serikali Godfrey Ngwijo amedai kuwa washtakiwa hao baada ya kukamata Januari 22 mwaka huu walipelekwa katika ofisi za uhamiaji zilizopo Kurasini jijini Dar es Salaam ambapo walichukuliwa maelezo ya awali kabla ya kufikishwa mahakamani kujibu shitaka lililoko mbele yao. Aidha, mawakili hao wamedai kuwa kwa kuwa washtakiwa hao wamekiri wao wenyewe kutenda kosa hilo na wameisababishia serikali hasara katika kuwarudisha nchini, ni vyema mahakama iwape adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine. Katika hatua nyingine, hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi amewahukumu watu 32 kulipa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja ama kwenda jela kwa mwaka mmoja baada ya washtakiwa hao kukiri kosa la kutoka nje ya nchi bila kufuata taratibu. Miongoni mwa washtakiwa waliotajwa katika kesi hiyo ni Frank Martin, Ali Mputo, Abdul Ninga pamoja na Saidi Muhando. Hata hivyo, baadhi ya washtakiwa hao wamefanikiwa kulipa faini kwa mujibu wa amri iliyotolewa na mahakama hiyo na kuepuka kifungo cha jela, huku wengine wakipelekwa gerezani kwa kushindwa kutimiza masharti ya dhamana. Na kusihi usiache kutembelea kurasa zetu za kijamii za TBC Online